Leo nasimama hapa Nyeri, as I speak to Kenya from Nyeri. Leo ile pengo ya waalimu 116,000, in 3 years tumeajiri waalimu kufikia mwezi huu wa Januari, tumeajiri waalimu 100,000, 100,000 teachers. Hapa kama kuna kiongozi wa KNUT, kama kuna kiongozi wa KUPPET, watawaeleza this week and last week tumeajiri walimu 24,000 Kenya. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, kwa sababu lazima tuambiane ukweli saa zingine, si ndio? Kawaida serikali inakuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 teachers every year, si ndio? In 3 years tungekuwa tumeajiri, kama tungekuwa tunaajiri kawaida, tungekuwa tumeajiri walimu 15,000. But we have hired 100,000 teachers. Na mimi nataka niwaeleze, next year kufikia Januari nitakuwa nimeajiri walimu 116,000, ile pengo tulikuwa nayo. Na mimi nafanya hivyo, tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa elimu kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kila mtoto wa Kenya lazima apate nafasi ya kusoma. Kwa mambo ya elimu tumeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Hao wabunge ni mashahidi wangu. Hao wabunge tunashirikiana pamoja na wao kupitia kwa CDF na kupitia kwa pesa ya serikali. Tumeweka funding model mpya. Pale nyuma watoto wa kutoka nyumba maskini walikuwa hawapati nafasi pale university, wanahangaika. Leo tumesema kupitia kwa new funding model, mtoto wa kutoka nyumba maskini wanapatiwa 90% loan na scholarship ya serikali, ndio kusipatikane mtoto amekosa kwenda shule kwa sababu mzazi wake ni maskini ama hana uwezo. Nyeri, mnanielewa? We now have a new student funding model that is based on merit and that is based on equity. Ndio sababu hiyo sekta sasa ya elimu, hawa walimu watawaambia, tumenegotiate na walimu collective bargaining agreement. Hakutakuwa na maandamano ya walimu wetu ati kwa sababu ya mishahara yao. Na tumetatua matatizo ya walimu for the next 3 years. We have signed an agreement with the teachers because we want to make our teachers stay in class, sio barabarani wakitafuta haki yao. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Nyeri? Kazi ya nne mlinipatia, mliniambia niende ninyoroshe maneno ya matibabu. Hapo nyuma matibabu ilikuwa inapatikana kwa wale watu wako na uwezo. NHIF ilikuwa lazima ukuwe na kazi, ukuwe na pesa, ukuwe na uwezo. Na niliwaeleza ya kwamba tutarekebisha. Wakati niliomba kura zenu, niliwaambia tutarekebisha bima ya afya ili bima ya afya iweze kushughulikia Wakenya wote, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema health is not a privilege for those who can afford, it is a right for every citizen. Na ndio sababu hiyo tukabadilisha NHIF, tukasema tunataka tusajili kila Mkenya, kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na asihangaishwe na kulipa bili ya hospitali. NHIF ilikuwa na Wakenya milioni 8. Nikiongea na nyinyi kufikia asubuhi ya leo, Wakenya milioni 28.7 wamejiandikisha kwa SHA.